Watu wengi sana wamekuwa wakilaumu sana kwamba finals zinafanyika mbili, inafanyika huko nyumbani na ugenini pia. Na kuna watu wanaona kama inapoteza ladha. Fainali itakiwa ichezwe mchezo mmoja, anayeshinda pale ajulikane pale pale. Pengine wewe unaungana na watu ambao wamebaki wakilaumu kwamba kwa nini fainali zinakuwa ni mbili, ama unasimama na pale pale CAF kila ambacho amekiamua kwamba fainali ziendelee kuwa ni mbili?
Unajua sometimes tunatoka tunalalamikia CAF, lakini pia nataka turudi nyuma. Mwaka jana nakumbuka fainali ilichezwa moja, lakini pia na miaka kadhaa nyuma hapa kulikuwa na fainali moja. Japokuwa ya fainali mbili sio kwamba ngeni ilikuwepo ikaja ikastopishwa ikakuwa fainali moja, wamerudisha tena fainali mbili. Lengo kubwa la CAF kurudisha fainali mbili ilikuwa ni kwamba watu walikuwa wanakwenda kucheza fainali bila mashabiki. Let's say labda ni Wydad na Al Ahly, si ndio? Fainali unaipeleka labda Kenya. Hakuna shabiki wa Wydad labda kusema watajaza uwanja, hakuna mashabiki wa Al Ahly labda kusema watakuwa wamejaza uwanja, watakuwa wengi zaidi. Kutokana na nature pia uchumi wa sisi wa Afrika, hatuna ile passion ya kusema bana au hatuna ile fedha ya kutuwezesha kwamba kusafiri na timu kila sehemu, tofauti na wenzetu wa Ulaya, labda unaipeleka Man City Hungary, mashabiki wake 10,000, 100,000, 200,000 wanaweza wakaenda kuifuata timu yao popote pale, kutokana na uchumi wao pia unaruhusu. Kwa hiyo walifanya hivi ili kuhakikisha kwamba fainali inapochezwa basi kuwe na mashabiki wa timu husika waisapoti timu yao, si ndio? Ilikuwa ni sahihi, ilikuwa jambo zuri kwa muktadha huo. Lakini changamoto inakuja ni nini? Inakuja kupunguza ule utamu wa fainali. Unajua fainali ni nzuri ikiwa moja tu. Tunaweka fainali moja kwenye uwanja ambao ni neutral. Let's say una Wydad na Al Ahly, unaweka Benjamin Mkapa, labda Yanga na USM Alger unaipeleka Mohamed wa tano, si ndio? Uwanja neutral. Wydad nani, Yanga yuko nyumbani, USM Alger yuko nyumbani, Wydad yuko nyumbani, Al Ahly yuko nyumbani. Inakuwa ni fainali moja nzuri sana kwa sababu nimekuambia, ndio maana nimekuambia fainali inatakiwa iamuliwe na mbinu zaidi kuliko kiwango cha timu husika, mbinu zaidi. Si unakumbuka? Ukitolea hata mifano ya fainali za UEFA zilizowahi kupita huko Chelsea, walishawahi kushinda UEFA wakiwa si Chelsea ya kusema unamfunga Bayern labda kumtoa Barcelona, sijui, yani mbinu, kuna hatua ukifika ni mbinu. Kwa hiyo mimi naweza nikasema CAF bado wako sahihi kwenye hizi fainali mbili. Watu wanaona hivi kusema fainali sijui irudishwe moja ni kwa sababu maybe timu ya Tanzania labda msimu huu imeshiriki, lakini walikuwa sahihi. Msimu wa nyuma ilikuwa hivyo, fainali moja.
Kwa hapa tunakuwa tunazungumzia uchumi zaidi.
Uchumi ya waliangalia swala la kiuchumi, yani na wako sahihi pakubwa sana. Nikupe mfano, unataka kuniambia mashabiki wa Simba na Yanga hapa wanaweza wakaifuata labda timu zote zikitinga fainali, wanaweza wakazifuata Algeria kwenda kwa ule wingi ambao wako nao Benjamin Mkapa, wanaweza wao labda mashabiki 30,000 wanaweza kaenda pia Algeria kwenda kutazama hiyo mechi.
Nadhani kwa sisi hapa labda tukijitahidi sana tuseme labda mashabiki 5,000 katika watu 60,000.
5,000 ni wengi sana, tukijitahidi sana tumeenda watu ni 300 au 100. Na hapo kusipokuwa na msaada wa serikali 100 mwisho. Tena 100 ni wengi sana kwa sababu Simba pia ishawahi kufanya ile anaambia kwamba wanaohitaji kwenda na timu twende sehemu fulani, gharama ni shilingi kadhaa. Walienda wachache sana, hata 30 40 hawakufika. Kwa hiyo ni swala zima la kuangalia, je, unapotaka fainali rudi moja, umeangalia upande wa pili ina faida gani na madhara gani, si ndio? CAF alikaa kaangalia akaona ina sahihi, lakini sheria ambazo zinatakiwa zibadilishwe tu kwenye fainali, labda mimi kwangu mimi hiyo ya fainali mbili is better ikaachwa ikawa hivyo hivyo, kutokana na nature ya mpira pia mashabiki ni watu muhimu sana. Kitu ambacho kinatakiwa kibadilishwe zaidi ni masuala ya goli la ugenini kwenye nini, kwenye fainali. Nadhani wangezoea kwenye hatua nyingine zote, labda robo sijui nusu, unapofika fainali hiyo hatua nyingine. Lakini pia kuna ile sheria yao ya kadi za njano, sijui ukipata kadi ngapi, 4 za njano zilizofuatana fuatana, sijui 8, robo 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 na nusu, ukifuatanisha na kadi una uwezekano wa kutokucheza fainali zote mbili. Wangebakiza fainali moja, tunadhani ingekuwa vizuri sana. Hizo ndio sheria za kuangalia, lakini ya mengine bado wako sahihi CAF.
Unaziona timu za Tanzania labda zikifika katika level hiyo? Young Africans mwaka huu wamejitahidi sana kufika katika hatua ya fainali shirikisho. Kwa upande wa ligi ya mabingwa, unaziona timu za Tanzania sasa mwakani na zenyewe zikifika katika hatua hii?
Inawezekana kufika kwa sababu tumeshaonyesha nia, tumeshaonyesha uwezo. Sasa hivi kila mtu ukimwambia unakwenda Benjamin Mkapa anaanza kuwaza, hey, ule uwanja ni mgumu, timu zao zimekuwa zikishinda pale. Kwa hiyo naiona nafasi yao ya kufika pale, lakini tu kama baadhi ya mambo yatafanyiwa marekebisho kuanzia uwekezaji, si ndio? Kuanzia usajili wa wachezaji, tusisajili wachezaji wale ambao ni maji ya jioni. Unakuja kusajili mchezaji ambaye lesa na miaka 29, miaka 30, unatumia msimu mmoja anaondoka. Tusajili talent ambazo ni changa, lakini pia ili kufika huko hatuwezi tu kuishi kwa kusajili wachezaji kutoka nje. Tutengeneze system ya soka la vijana ambalo itakuwa linazalisha watu ambao Kesho na kesho kutwa wanaweza kutufikisha pakubwa ambapo tunapahitaji, kwa sababu unapokuwa na timu ya vijana let's say Simba au Yanga au Azam au Singida Big Stars, ile timu yako ya vijana pia inakupunguzia gharama za usajili. Ile gharama ambayo umeenda kuitoa labda milioni 500 kusajili forward, unaweza ukapandisha kijana mmoja hapa ambaye yuko vizuri kama wanavyofanya ASEC Mimosas. Unapandisha vijana wanne watano, wanajua nature, yani falsafa ya timu, wanaipenda club, wanaipambania kwa sababu ndio imewalea, wanafika mbali. Ukiangalia mafanikio ya ASEC msimu huu, sio kwamba wamefanya usajili mkubwa sana, ni vijana wao wanawanyanyua. Kwa hiyo waboreshe soka la vijana, uwekezaji uwe wa kweli, usajili ufanyike wa kweli. Haya mambo ya kucheza nje za uwanja sijui kwa Kalumanzila uchawi uchawi hayana nafasi sana. Mpira sasa hivi ni sayansi, mpira uko wazi. Tucheze sana uwanjani, tupambane uwanjani. Kama itahitajika kucheza nje ya uwanja, wewe ni asilimia chache sana, lakini nguvu kubwa tuziwekeze ndani ya pitch kuliko nje ya pitch.